Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo. Mimi hapa naitwa Mr. Pimbi na tuko katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa tunaangazia masuala ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini masuala ambayo yanawahusu watu maarufu, mashuhuri, kwa lugha nyingine tunaambiwa ma celebrities na vitu kama hivyo. So mimi nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wewe wa kwanza kuyapata yote hayo. Make sure umesubscribe, umelike na mambo yatakwenda barabara. Na moja kwa moja tuna jump katika mada ambayo imepelekea mimi na wewe tukutane hapa katika meza yetu, na jambo lenyewe ni la mwanamuziki Toto Badi Marioo. Guys, niliwahi kuzungumza hapa nikasema kama kuna kitu ama kama kuna mtu, kama kuna msanii, wasanii ambao wanajiita Got Big Fish wanapaswa kumwangalia kwa makini. Nilizungumza nikasema Marioo ni msanii ambaye mnapaswa kumchunga na kumwangalia kwa makini. Nilizungumza mimi mwezi uliopita, watu wakachukulia masiala. Leo Marioo tumeona show yake pale Da Village, tumeona show yake full house, full house, kapiga hit back to back, watu wameondoka na yeye. Alafu ilikuwa ni one man army show, one man army show, show ya mtu mmoja tu, alafu kapiga full house. Sasa hilo dogo lililonifanya mpaka nimekuja hapa ni Marioo kutangaza tour ya Marekani. Guys, Marioo ametangaza tour ya Marekani. Nataka mnikumbushe vizuri tu, nataka mnikumbushe vizuri, mara ya mwisho msanii kutangaza tour ya Marekani ikiwa iko confirmed, make kuna wanaotangaza alafu hakuna confirmed ya tarehe, maeneo wanaokwenda kupiga show. That is not confirmed show. Nasema walio confirm show, waliofanya show Marekani. Guys, Marekani na kutajia hii haya majimbo na tarehe zake. Marioo atakuwa Minnesota tarehe 4 September Friday. Marioo atakuwepo San Francisco au California tarehe 5 September Saturday. Marioo tarehe 6 atakuwepo Washington Sunday. Marioo tarehe 12 September Saturday atakuwepo Dallas au Texas. Marioo Toto Badi tarehe 19 atakuwepo Phoenix au Arizona Saturday. Marioo tarehe 25 September Friday atakuwepo Houston, Texas. Houston ama Texas. Marioo tarehe 26 atakuwepo Washington. Guys, angalia ratiba ya majimbo yako mangapi? Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Almost majimbo 7. Na hayo ni kwa uchache. Atapiga zaidi ya haya majimbo. Hayo ni kwa uchache, lakini kuna majimbo ambayo atapiga show zaidi ya haya. Najua hakuna aliyetegemea wala kutarajia, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Juzi Marioo ametoka kufanya show Kenya mbele ya rais. Kenya mbele ya rais wa Kenya. Before juzi Marioo alikuwa Oman. Angalia ratiba hiyo. Before juzi Marioo alikuwa Oman. Mwezi tu uliopita tu. Katoka Oman kapiga show Kenya. Katoka Kenya kapiga zake Mwanza. Mwanza kapiga show Da. Da sasa tunaona ana majimbo zaidi ya 7.
Marekani, anakwenda kufanya show. Sasa mnitajie ni msanii gani ambaye tumeona ana ratiba ya kufanya show kama ambavyo tumeona kwa Toto Badi Marioo. Ndio maana nimesema katika vitu ambavyo wasanii wanapaswa kuchunga, katika msanii ambaye wasanii wanapaswa kumwangalia kwa jicho la tatu, Toto Badi Marioo. Toto Badi Marioo. Hao wengine pamoja na ukubwa wao, niambieni wana show wapi? Wengine ndo kwanza wana postpone show, wengine ndo kwanza waliandika show sijui global tour, hakuna global tour. Wengine ndo kwanza wameandika USA tour, show haziko confirmed tarehe, majimbo wala siku, ni Ijumaa, Jumamosi, hakuna. Lakini wametupostia tu. Marioo amekuja kuwaonyesha Rayvanny na Harmonize namna gani unapaswa kuwa smart msanii. Marioo amekuja kukosoa kile tulichokiona kwa Rayvanny pamoja na Harmonize. Marioo amekuja kuonyesha mapungufu kwa Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwa nini nawasema hawa watu wawili? Tuliona posti ya Rayvanny akiwa anasema ana show, anatua Marekani. Hakuconfirm jimbo, hakuconfirm tarehe, hakuconfirm siku. Kaandika tu. Harmonize alikuja na global tour. Baadhi ya maeneo kaconfirm ambayo yalikuwa ni ya East hapa Tanzania, sijui wapi wapi wapi, na bado maeneo baadhi ya Tanzania hakufanya. Leo Harmonize ameahirisha global tour, ametuambia anakuja na album. Leo Marioo amekuja kuconfirm. Kwa jicho la kawaida litakwambia Rayvanny na Harmonize ni wasanii wakubwa kuliko Marioo. Kwa jicho lako la kawaida, kwa mazoea, kwa vile ambavyo nyinyi mmezoea, kwa vile ambavyo kila mtu anaelewa. Lakini hii ratiba ya Marioo imekuja kuonyesha Marioo ni mkubwa kiasi gani. Anzia kwenye show ya Nairobi ya Marioo, njoo kwenye show ya Oman Marioo, nenda kwenye show ya Mwanza Marioo, njoo kwenye show ya juzi Marioo hapo Da Village Marioo, full house kote kajaza. Njoo kwenye USA tour, kataja na majimbo, tarehe mpaka siku. Kuna kitu cha kujifunza, kuna jambo la kujifunza hapa kwa wasanii na baadhi ya wanamuziki. Lipo jambo la kujifunza. Guys, nawaambieni Marioo is coming. Marioo anakuja. Kwa sisi ambao tunaweza kutazama kesho na kesho kutwa, Mungu ametupa vipawa hivyo. Ukiangalia jambo unatazama, unaona hii kesho hii ni gharika. Ukimwangalia mtu spidi yake, mipango yake, mikakati yake, unaona kabisa huyu anakoelekea ni mbali. Angalieni mikakati ya Marioo Toto Badi, angalieni mikakati yake. Angalieni Toto Badi namna ambavyo anaendesha shughuli zake, namna ambavyo anaendesha mambo yake, namna ambavyo anaendesha show zake, namna ambavyo anatoa hit back to back. Angalieni. Juzi mimi nilikuwa hapo Da Village. Guys, mimi niwe mkweli, niwe muwazi, labda Diamond peke yake ndo anaweza kuzidi lile jukwaa, ndo anaweza kuzidi ile sound. Labda Diamond peke yake ndo anaweza kuzidi ile jukwaa, anaweza kuzidi ile sound, anaweza akapiga full house kama vile. Apart from Diamond Platnumz, hayupo msanii anaweza kupiga full house kama ya Marioo hapa hapa da. Hayupo. Hayupo msanii anaweza kufunga stage kama ile. Hayupo. Hayupo msanii ambaye anaweza kapiga live kama ambavyo Marioo amepiga live pale Da Village. Mlikuwa mmekaririshwa na kuna kelele nilikuwa nazisikia zisizokuwa na kichwa la miguu. Marioo ni mkali akiwa studio, live hamna kitu. Mmeona? Mmeona live ya Marioo?
Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza, sina mambo mengi sana mengine, na waachieni na nyinyi. Shusha maoni yako, shusha komenti yako, shusha busara zako, taswira yako, niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi. Hii ni Kajenjere Media, mimi naitwa Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nikombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Tayari. Ndio video zetu zenyewe.